Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika iman, panua maarifa yako kuhusu swala ya tarawih. Leo tutatazama dalili ya kuthibiti swala ya tarawih. Swala ya tarawih hii, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali bi baadhi ashabihi fi baadhi layali Ramadhan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kuswali swala ya tarawih akiwa na baadhi ya masahaba wake katika baadhi ya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Falamma raahu mujtama'u fil masjidi wa kathuru, pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona watu wamekithiri msikitini, wamekusanyika kwa wingi kwa hamu ya kuswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, taraka dhalik, Mtume akawa ameacha. Waqala lahum, akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khashitu an tufrada alaykum, nimeogopea isije ikafaradhishwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kama alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa ni raufur rahim, kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma, yanampa tabu yale ambayo ni mazito kwetu. Kwa hiyo akaiacha tarawih msikitini kwa kuchelea isije ikafaradhishwa. Hadithi muttafaqun alayhi. Thumma aadaha Umar ibn al-Khattab akairejesha msikitini, wajamaa alaiha almuslimun, akawakusanya Waislamu wakawa na swali kwa mfumo ambao tunaenda nao hivi sasa. Wa min dhalika al-yawm ila yaumina hadha, tangu wakati ule wa Umar alipoileta tarawih msikitini mpaka leo tunaswali msikitini. Wa hiya sunnatun ma'rufatun madhiya, hii ni sunna inajulikana, imepitishwa na ni jambo ambalo umma wamekubaliana. Fahamu kuhusu tarawehe, kazi ya maarifa. Leo tutosheke na hii dalili. Kwa nini tarawehe ipo msikitini? Kwa sababu ina asili katika sunna. Ila liqa, wassalamu alaykum.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.